Bwana, imekuwa ni vita kubwa sana na of course ni vita ambayo imeweza kuchangiwa na hichi kitu ambacho kimeweza kutokea muda huu. Kumbuka kwamba ni issue ambayo of course imeweza kuhappen hivi recently na kuweza kujikuta bwana imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Na kumbuka mitandao ya kijamii bwana haina limits kwa namna moja nyingine. Right now bwana kuna superstar ambaye anatokea hapa 255 bwana ameweza kujikuta bwana ameweza kuchukizwa na kitu ambacho kimeweza kufanywa na moja kati ya celebrity pia kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz kuweza kuchukizwa na kitu ambacho ameweza kukifanya Mwijaku, ambaye huyu bwana ni moja kati ya watu ambao of course ni ma influencers na wengi wakiweza kumuita kama ni chawa kutokana na kazi yake ambayo anakuwa anaifanya ya kuweza kusifia mabosi na kuweza kuokota maokoto pale na kuweza kufanya maisha yake pia anakuwa anakwenda na vitu kama hivyo. Na right now location yake iko yuko kipande cha Marekani kwa ajili ya shughuli zake pia za kikazi ambazo anafanya. So kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kwenye usiku wa Haujui, ambapo of course alikuwa anafanya uzinduzi wa moja kati ya kitu kikubwa sana ikiwepo festival ya Wasafi Festival, lakini pia kuweza kuintroduce kwamba kuna bidhaa yake ambayo anakuja kuileta sokoni, ambayo hii bwana watu wengi wameweza kuwa na doubt kutaka connect dot kutokana na ujumbe wake ameweza kuandika recently hapa katika upande wa Insta story kwa kuweza kudai kwamba hivi nguo zangu ni nguo zangu tu, labda ni chafu au sabuni zetu hizi sasa hivi zimekuwa zina makali au ubora ule mkubwa. So watu wakaweza connect dot kwamba bidhaa ambayo inakuja ni bidhaa labda ya sabuni na vitu kama hivyo, lakini yeye bado hakuweza kutokuweka wazi hichi kitu kwa namna moja nyingine. So akiwepo pale bwana akaweza kuintroduce kwamba amekuwepo yuko ni moja kati ya watu ambao wana dream big, yani ni watu ambao anakuwa anawaza mawazo makubwa sana kuweza kutimiza na vitu kama hivyo. Akiweza kuwakumbusha watu bwana, kipindi cha way back, kipindi alikuwa anafanya Wasafi Festival katika moja ya shule, aliweza kuannounce kwamba atakuja kununua gari aina ya Rolls Royce, ambayo hii bwana ni moja kati ya gari ya ndoto yake, na of course ameweza kufanikisha kuweza kuinunua gari aina ya Rolls Royce ambayo of course aliweza kutumia takriban kama bilioni 2 hivi na milioni 600 kuweza kuinunua second hand ya Rolls Royce, ambayo of course bwana ni gari expensive sana, moja kati ya gari expensive sana ambazo zipo right now duniani kwa namna moja nyingine. Na of course ukitoa labda Bugatti Chiron ambayo hii imeweza kutoka kuintroduciwa very recently, ukija Bugatti kama Bugatti, lakini inakuja basi Rolls Royce ambayo Diamond Platnumz anaimiliki, na of course imekuwa ni ndoto yake na ameweza kuitimiza. Lakini akiwepo pale bwana kwenye Haujui bwana ameweza kuannounce kwamba kuna jambo kubwa ambalo amekuwa akilidream kwa kipindi cha muda mrefu, ambalo of course amekuwa akiwashirikisha watu wake wa karibu sana, lakini akaona ni bora aweze kuliannounce kwa watu na watu wenye kamera na vitu kama hivyo waweze ku keep in mind, kuweza ku rekodi na kutunza hii kumbukumbu kwa kuweza kudai ndoto yake kubwa ni kuwa tajiri namba moja duniani, tajiri namba moja duniani, akimaanisha kwamba anahitaji kuweza kuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa wanaiwakilisha Tanzania kwa kuwa ni mtu ambaye ana fedha nyingi sana huko duniani. So ni moja kati ya dream kubwa zaidi ambayo yuko nayo, na of course ambayo of course imeweza kuwafurahisha watu wengi, lakini pia wengine imeweza kuwashangaza kwa ukubwa sana, kwa sababu ukiangalia age yake ya miaka 35 alionayo, lakini pia uwekezaji ambao anazidi kufanya, kumbuka na bidhaa nyingine ambayo anaileta sokoni na vitu kama hivyo, vitu vyote hivyo vimekuwa vikionekana kwamba vinaenda kuleta impact ambayo ni kubwa sana kwa upande wake. Lakini kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapa katikati ambayo hii bwana ndio ambayo imeweza kuleta attention kubwa sana baada ya huyu mmoja kati ya influencer ambaye si mwingine bali ni Mwijaku ameweza kufunguka mambo mazito sana, na of course ni fact ambazo amezizungumza ambazo of course bwana zimeweza kumuumiza Diamond Platnumz na kuweza kujikuta bwana ameamua kuweza kutuma jibu na yeye kwa kuweza kumjibu kitu ambacho ameweza kukizungumza ambacho of course kimeweza kuzua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii right now. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel yeah, New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.
Info. So big issue ambayo imeweza kutokea bwana, imeweza kutrend right now katika mitandao ya kijamii na kuweza kuonesha gumzo kweli kweli, kutokana na kwamba watu wa karibu wa Diamond Platnumz wameweza kuumizwa na hichi kitu ambacho ameweza kukizungumza Mwijaku, kiasi kwamba hata Diamond Platnumz naye bwana kimeweza kumkata sana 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 sana, naweza nikasema, kutokana na kwamba Mwijaku baada ya kuweza kuiona klipu ya Diamond Platnumz kuweza kuannounce kwamba moja kati ya ndoto yake kubwa sana basi ni kuweza kuhakikisha anakuwa ni tajiri namba moja duniani, ni moja kati ya issue ambayo ni kubwa sana kwake, ambayo of course imeweza kumfanya bwana aweze kufunguka mambo mazito kwa kuweza kudai alikuwa amelala akaona bora amke kuweza kumpa ujumbe huu Diamond Platnumz yake Mwita Mwambino kwa kuweza kusema kwamba kuwa tajiri bwana, kuwa tajiri namba moja duniani sio ni kitu ambacho kinatokea labda ghafla, ni labda kiendeshwe pia kwa matamanio ambayo yuko nayo, ila kinaendeshwa kwa jitihada na juhudi ambazo ndizo ambazo zinakuja kukufanya unaweza kufikia hiyo ndoto yako, ambayo of course bwana kuna vitu vingi sana vya kuweza kuzingatia, na baadhi ya vitu ambavyo ameviweka wazi, cha kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba basi unahakikisha kwamba watu wanaokuzunguka wote wasiopo ni watu wale wa kukuita tu bosi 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 bosi, kama ambavyo tumeweza kuona kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambao watu wengi ambao wanamzunguka kila mmoja amekuwa akimuita boss, yani kwamba yupo katika namna ambayo yeye anaonekana ndo mtu mkubwa zaidi kuwazidi watu wengine. Kwa hiyo it means inamweka katika mazingira ambayo anakuwa yuko katika comfort zone ambayo of course anakuwa hana challenge nyingine ya kuweza kuonekana dhahiri shahiri anaweza kupata challenge na vitu kama hivyo. Lakini jambo la pili ambalo anaweza kudedicate ni kwamba akaweza kucompare kwamba matajiri ambao wako hapa Tanzania, tukianza na tajiri Mo Dewji ambaye of course ndo tajiri kijana namba moja Afrika, ambaye of course ana utajiri wa takriban bilioni 1 USD au sobana za Kimarekani, nikizungumzia bilioni 1 dola za Kimarekani ambazo anazimiliki, kwamba mtajiri kama Mo Dewji aweza akatoa pesa zake kuweza kununua gari la aina kama Rolls Royce ambayo of course ni second hand. Ukiachana ni second hand kwamba ni liability kwake, ambayo of course haiwezi kumtoa hata hapo Dar es Salaam kwenda kipande cha Morogoro, inaishia kumtoa Mburahati kwenda kumpeleka labda sehemu nyingine na kuweza kumrudisha tena Mburahati na vitu kama hivyo. Kitu hiyo inamaanisha ni hasara kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu alitumia mabilioni ya fedha kuweza kuinunua gari kama hile. Ni fact ambayo ni kubwa sana. Lakini pia tumeweza kumuona mtu kama Mo Dewji aliweza kununua gari ya Bugatti ambayo of course alinunua kwa USD milioni 5, ambayo of course kitanzania basi ni mabilioni ya fedha ambayo aliweza kutumia. Lakini at the end of the day, kutokana kwamba akiona Bugatti ile mazingira huku Tanzania aweze akadrive na vitu kama hivyo, akaweza kuiuza na kuweza kupata faida. Pia ni moja kati ya watu ambao waliweza kuuza Bugatti na kuweza kupata faida kwa namna moja nyingine. So hizi fact ambazo aliweza kuzungumza zimeweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kukwazwa kwa namna moja nyingine. Lakini pia akaweza kudai kwamba Mwijaku fedha ambazo yuko nazo huyu Diamond Platnumz haziwezi kumzidi hata ule utajiri ambao yuko nao Fred Vunja Bei. Kwa Diamond Platnumz alichoweza kufanya bwana, ameweza kucomment chini ya hii page, chini ya hii content ambayo ameweza kuipost katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika maneno kama haya. Akiandika kwamba cha kwanza, usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha. Kila kitu kinawezekana. Muamini Mwenyezi Mungu na anza kufanyia kazi ndoto yako. Hiyo ilikuwa namba moja. Namba mbili akasema cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapoamini wewe, tufanye naye mdahalo wa live wa kuonesha nani anamiliki nini na nini na biashara gani zinamuingizia kiasi gani na benki ana kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Mwijaku akaja chini hapa akaweza kucomment kitu cha aina hii kwa kuweza kusema kwamba mdahalo huo utakuwa live kupitia Wasafi FM na Clown FM kati yako na Vunja tarehe 25 mwezi wa 9 2025, akiaminisha kwamba hii battle itakuwepo ndani ya muda kama huo. So issue imezidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii na of course idadi kubwa ya watu pia imeonekana imeenda kumsema sana Mwijaku DM kiasi kwamba ameweza kuweka pale kwamba kuna idadi kubwa ya watu wameenda kumsema, basi ameweza kurekebisha kauli yake kwa kusema kwamba Diamond Platnumz ni kama vile anamkejeli sasa, kwamba Diamond Platnumz ni tajiri namba moja Afrika. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel.